Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Za chini ya kapeti nimepata habari, of course yes. Kuna za chini ya kapeti ambazo nimezipata na niko hapa naweza kukusogezea ambazo za chini ya kapeti zenyewe. Basi kuna mambo matamu matamu sana ambapo msanii Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz na mzazi mwenzake Zarina Hassani aka Zari the Boss Lady, ndoa yao inanukia. Chanzo kutoka ndani ya familia basi iliweza kuiambia gazeti la Risasi kwamba sintofahamu iliyokuwepo kati ya wawili hao imezikwa kitambo. Vurugu za kupostiana kwenye mitandao ya kijamii kati ya Zari, watoto wake na familia ya Mondi zinazoendelea zimetajwa kubeba siri ya wawili hao kufungua ukurasa mpya wa maisha. Chanzo ni watoto. Mtoa taarifa wetu ambaye anatoka ndani ya familia hiyo alisema kwamba, mimi naweza kumnukuu, asikwambie mtu familia ya Diamond, hasa mama yake mzazi Sanura Kasim, mama Dangote, anawapenda sana wajukuu zake, hana furaha ya kuishi nao mbali. Nadhani unaona mwenyewe, baada ya tofauti kati ya mwanaye na Zari kuisha, amekuwa akishawishi mwanaye amuoe Zari ili walee watoto wasije wakapotea. Kwa kuwa Mondi hapindui kwa mama yake, amemwambia hawezi kupingana na mtazamo wake. Chanzo chetu kilisema yote haya yanakuja siku chache tu baada basi ya Mondi kutamka kuwa kwa sasa hahitaji tena maisha ya kurukaruka na wanawake na kwamba jamii ikimsikia basi atakuwa ameoa. Of course ni kwamba shinikizo mitandaoni katika hali ambayo inaonyesha kuwa mashabiki wa Diamond Platnumz wameipenda kapo yake na Zari mara kadhaa, basi wamekuwa wakishabikia kufufuka kwa uhusiano huo ambao ulikufa miaka miwili iliyopita. Siku chache ambazo gazeti hilo la Ijumaa weekend liliweza kuripoti kuwa Zari na Diamond wamerudiana na baadaye kuthibitika, shangwe lilikuwa kama lote mitandaoni kwa upande wa mashabiki wa Zari na Diamond. Mungu ni mwema jamani, yaani nilikuwa naumwa hawa watu kuachana. Mondi vuta chuma hicho kimejileta, wachawi sijui wataweka wapi sura zao. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zilipostiwa kwenye mtandao wa Instagram kwenye kurasa za watu tofauti tofauti walioripoti wawili hao kumaliza tofauti zao. Lakini pia familia ya Mondi imekuwa na kicheko kweli kweli. Aidha, gazeti hilo lilifanya mahojiano na moja kati ya ndugu wa Diamond, jina limeweza kuhifadhiwa, na kumuuliza kuhusu kinachoendelea kwa wawili hao. Alisema familia nzima tumefurahi na hata hilo la ndoa yao unalosema likitokea tutalipokea kwa mikono miwili. Mume wa mama D sasa, mume wa mama Diamond mwenyewe Maisara Abduli almaarufu kama Uncle Shamte ambaye ni baba wa kambo wa Mondi, hivi karibuni alionyesha furaha yake kwa Zari na mwanaye Tiffah kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuposti picha zao, baadaye kuweka comment iliyosomeka Mama T mke huyo Tiffah ambaye ni mjukuu wake. Namfuata mwenyewe. Mama D naye akaonyesha kuwa na mahaba na Zari na watoto wake. Aliweka video kwenye akaunti yake ya Instagram ikimwonyesha Tiffah akiwa anamsifia baba yake na kuwafanya wenye maneno yao kujiachia watakavyo kwa comment. Zari kutoa bongo hivi karibuni. Habari za chini ya kapeti zilinyetishia basi gazeti hilo la Risasi kuwa Zari anatarajia kutua bongo hivi karibuni endapo kikwazo cha karantini ya corona kilichowekwa nchini Afrika Kusini anakoishi kwa sasa na watoto aliozaa na Mondi, Tiffah na Nilani basi kitaondolewa. Chanzo chetu kilisema karantini ndiyo iliyo kwanza iliyoweza kuzuia basi mpango wa Zari kuja nchini akiambatana na watoto wake kwa lengo la kuja kujumuika na familia ya mzazi mwenzake. Awali taarifa zilisema kuwa Mondi na familia yake walikuwa wameandaa mapokezi ya kufa mtu ya Zari na mwanaye ili kuionyesha jamii kuwa ukurasa mpya umefunguliwa na kwamba yaliyopita si ndwele ya kugangwa ni yajayo. Lakini kumbukumbu Zari na Mondi walimwagana Kufuatia bibie huyo kudai kwamba Mondi anamdhalilisha kwa kuwa na michepuko. Baada ya kuachana, Mondi aligeukia kwa mwanamke mwingine raia wa Kenya 254 Tanasha Donna ambaye alizaa naye pia mtoto na kisha kumwagana. Zari naye aliingia kwenye uhusiano usioeleweka na mwanaume basi alikuwa akimtaja kwa jina la King Bae ambaye hakupata kumuonyesha sura yake kwenye mitandao ya kijamii. Kwa takribani miaka 2 Zari na Mondi walifungiana vioo huku wakipigiana vijembe, lakini siku za hivi karibuni penzi lao lilifufuka kwa wawili hao kwanza kuwasiliana kupitia mitandao ya kijamii, ambapo kwa sasa ishu ya ndoa yao inatajwa kunukia. Hizo ni habari njema, unabisha nini sasa eh? Najua wengi mtatoa komenti za ajabu, lakini ndo hivyo. Mwenye macho aendelee kuitegea ama aendelee kuyaweka kunako Public Media, mwenye masikio aendelee kutega sikio kunako Public Media. Anything can happen, we gonna be here. Of course, yes. Hii hapa ni Public Media, Queen of Social Media, Ray Kavishe. Nitaendeleza mwendelezo, nitaendelea kutafuta habari za ndani za ndani kabisa kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Zarina Hassan aka Zari the Boss Lady. Kwa sasa hivi nitakuwa sina la zaidi, wacha nitie nukta, afu nikwambie tu stick around, stay tuned ladies and gentlemen, vikali zaidi vinakujia kupitia hapa hapa Public Media Entertainment Headquarter.